Wachezaji wa timu ya Kundemba na timu ya Polisi Zanzibar tayari wameshatolewa ndani ya vyumba. Timu ya Kundemba wakiwa na alama zao 4, wakipata ushindi mchezo mmoja, wakipata suluhu mchezo mmoja, lakini pia tayari mikono na kwenda kutolewa kuashiria mambo ni fair play. Wakati tunazungumza wanasema piga ua, basi mwamuzi wa kati Suleiman Adhuhuri. Vikosi kwa upande wa timu zote mbili, timu ya Kundemba Said Suleiman Othman, timu ya Polisi Zanzibar Hassan Ali Makame, Steven Emmanuel Mala, Rafael Charles Futakamba. Head coach kwa upande wa timu ya Kundemba Hussein Ramadhani Musa. Head coach kwa upande wa timu ya Polisi Zanzibar. Mwamuzi wa kati Suleiman Adhuhuri amepiga kipenga kuashiria kuanza kwa mchezo huu, na mimi ambaye nitakuwa nakupa masimulizi haya ni Ahmed Mohamed. Haya, nasokotwa mtu korogwa korogwa, pigwa mpira juu juu, shambulizi la kwanza mapema tu, yuko nao mpira ule pale, Mudriki Bakari mesita chini chini, doshwa mpira Hassan metia majero ndani kule, panchi mlinda mlango bado katika eneo zuri, piga mpira ule pale Mohamed Abdullah ajibu waya, akaambiwa madhambi yametendwa. Saidi Nyangame utupa mpira. Haya, Ali Haji Chewa, panchi mlinda mlango, kazi nzuri ameifanya mlinda mlango, angalia hiyo. Emmanuel Mayala meseti cross ndani kule, gonga kichwa, mpira toka nje, mechopo ndani kule, Haji. Haya, Hassan Ali Makame, dakika za asubuhi asubuhi ndiyo kwanza kunaanza kukucha. Ilisetiwa vizuri na Haji wa Haji Chewa, alicheuka ile mpira ukamkuta Hassan, ikawa kazi nyepesi tu, moja kwa moja kwenye kimia. 1-0 Polisi 1 Kundemba 0. Wanaanza kazi yao vizuri, kuona wanajiokoaokoa kwenye mkia wa fisi. Na uchonga mpira Fadhil, onga kichwa Nyaka, jaza cross ndani ile. Haya, amepoteza pasi. Haya, ametendewa madhambi, mwamuzi amekula penga. Haya, ametishia mpira ule pale, piga kombora ile, toka mpira nje. Asili yake miaka hiyo, piga mpira juu, gongo kichwa. Juma Hassan tena, Minesh mechopo ndani ile, gonga kichwa Said Yanga, mpira umempita Ali. Sasa mpira vizuri, Steven Ima tayari kumwaga marashi ndani ile pale, pachi mla mlango bado, piga mpira ule. Sasa mpira vizuri, Steven Ima tayari kumwaga marashi ndani ile pale, pachi mla mlango bado, piga mpira ule. Mjuza ametenda madhambi Mohamed Said, kijana ambaye amesajiliwa kutokea timu ya Polisi ya under 20, kwa cross chini ile pale, kataa Steven Ima. Nasor tena nakosa tulivu, Ramadhan Mawazo. Haya, Haji wa Haji piga shuti ile pale la kwenye pesi kwa mlinda mlango, chakula kwelikweli, piga mpira ule pale, ametenda madhambi Mohsin Girbet na mwamuzi ameshaingia kwenye mfuko, ametoa kadi ya njano. Ametoa kadi ya njano na Rafael Charles Futakamba bado yupo chini anajiuguza uguza, lakini Yusuf Ramadhan Khamis Ambaye alikuwa anatoa maelekezo. Ameshatanguliza pole pale Mudrik ndani ya 18, Mudrik keka ndani kule. Haya, piga mpira ule, Mohamed ajibu haya. Shambulizi nzuri kabisa limesetiwa na Mudrik Bakari, ilikuwa ni hapa na hapa Mohamed. Maeneo ya ziwani pale mitaa kwa hani. Kwa cross ile pale. Umetoka mpira nje. Mpira umefika Mudrik ametanguliza mpira kwa kichwa. Haya, ni yeye na Ali Makame ameingia kwenye mfungo, tena madhambi mwamuzi amekula penga. Haya, umesokomezwa mpira ndani ule pale, mlinda mlango amepunch. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba ametendewa madhambi, amechezewa ndivyo sivyo. Mashabiki wapo kwenye jukwaa, mashabiki wa timu ya Kundemba hawa. Ajibu waya, ameseti pasi nzuri pale kwake Haji Chewa, lakini tayari ameshaotea. Fadhil ingizo jipya kwa timu hii ya Kundemba, kijana ambaye ametokea timu ya Kipanga. Mohamed Saidi Dijuza amekuwa mkali na amekuwa akitenda makosa ya mara kwa mara. Ali Juma, Ali kule besela mpira ule, seti ndani ile mpira kwake Mwinyi, na utupa mpira mrefu Fadhil meseti ndani ile pale, umetokea bado kule ndani tena. Fahmi Salum jaza ndani ya pale, mlinda mlango ameyaka mpira na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Fahmi Suleiman Adhuhuri na Ali Ahmad Mbwana, kipenga kinapigwa kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mimi ni Ahmed Mohamed, basi salia hapa hapa kupitia ZBC2. Ameshautupa ndani kule, gonga kichwa Rafael Charles, mekandamiza tena, piga mpira ule pale, anajilaumu laumu. Ilisetiwa vizuri na Fadhil Voi ukamkuta. Haya, seti mpira ndani ule pale, napigwa lakini anaambiwa ameshaotea. Imetumika, imefika Hassan amempindua kwanza, chopu ndani ile kona, mekizo ndani mpira ule pale. Haya, Ali na hayo Haji Chewa. Haya, mekiwa mpira ule pale, Mudrik Yaka Hamza Hassan aingiza majano ndani ile pale, gonga kichwa, mpira umekwenda nje, lakini pia Saidi Janga anakwenda nje, nafasi yake na kwenda kuchukuliwa na Dorian Edward. Upande wa pili kwa Hassan. Hassan upande wa pili amechop, pasi imefika, imetumwa, imefika. Haya, Mama Kimbula, nafasi, tupa mpira ule pale. Ilikuwa ni nafasi nzuri kweli kweli. Suleiman Ali. Haya, Ali bado ameitanguliza mpira ule pale, Hassan pewa kadi ya njano Nasor Khamis. Mwamuzi naye amekuwa mkali kweli kweli. Haya, Hassan amebatiza kwenye ukuta. Fadhil. Haya, Ali Juma mesha ndani ile pale, bado Fahim Shamte amepenyeza pasi. Ali Juma. Badiliko kwa timu ya Kundemba pia anakwenda nje Shamte Juma.
Hassan Talib. Sasa Kundemba wao ndo wamegeuka wapigaji sasa. Hassan cheza majaro ndani ile Talib kwa kichwa bado Haji Chewa. Ndosha mpira kwenye eneo la hatari bado. Idi Talib acrobatic kick imekataa. Dorian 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 Edward alipeleka kombora, angalia hiyo, alimtambuka Rafael Charles akabaki tu kutoa macho mithili ya kijusa lebano na mlango ile. Fadhil kona, mabadiliko kwa timu ya Polisi, anakwenda nje. Tio Cruz gonga kichwa bado. Fahmi paisha mpira juu. Nasor Rafael Charles kataa kwa kichwa bado, ametendewa madhambi Fahim Ibrahim Ali katika eneo zuri kabisa. Haya, Ali Juma pangua Mwinyi Hassan Hamis Ika. Haji Chewa ameshakula kadi ya njano, amekuwa mkali kweli kweli. Mgeni Silima metiwa cross, mpira umefika, umetema mate Haji wa Haji, mpira umekuwa ovyo kabisa. Haya, Ali Fahmi tena madhambi Mohamed, kumekuwa na vita kweli kweli. Fahmi Salum, Fahmi Salum babatiza kwenye ukuta na ukimilia mpira. Nasor Hamis toa pasa kisigino, Abdallah Yasin nosha mpira juu juu. Nasor Hamis mwaga marashi yale. Haya, tupo mpira. Haya haya, iko katika nafasi nzuri pale. Ali Ali Juma Hassan katika dakika za nyongeza anaipatia hapa Kundemba bao la kusawazisha. Angalia hiyo pasi nzuri kabisa ilisetiwa na Fahim Ibrahim Ali, dakika za kuongeza, dakika za jioni kabisa. 1-1, Kundemba 1, Polisi Zanzibar 1. Kazi nzuri kabisa imefanywa na Ali Juma Hassan, ni bao lake la pili kwa msimu huu. Hamza seti ukuta wake, metiwa ndani ile kwa kichwa pale pale Mohamed Ajib. Mwamuzi anasema ni goal kick. Dakika 90 Suleiman Adhuhuri, dakika 90 za vita.